KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Sasa unaambiwa hivi, baba wa kijana aliyeuawa Jeff Metcalfe ameibuka hadharani na kukosoa vikali baadhi ya watu maarufu wa television wanaoendelea kujadili kesi ya mwanaye, akidai kuwa baadhi yao wanatumia kifo hicho kutafuta umaarufu na manufaa binafsi. Mzozo huo umeibuka baada ya kesi ya Karmelo Anthony ambaye alipatikana na hatia ya kumuua Austin Metcalfe na kuhukumiwa kifungo cha miaka 35 jela. Akizungumza kwenye moja kati ya chombo cha habari akiwa na mtangazaji Will Cain, Jeff alisema amechoshwa na watu ambao hawakumjua mwanaye wala hawakushuhudia mazingira ya tukio, lakini wanaendelea kutoa maoni kuhusu kesi hiyo. Alilenga hasa maoni yaliyotolewa na Sunny Hostin, moja ya waendeshaji wa kipindi cha The View, ambao wamewahi kuhoji baadhi ya vipengele vya hukumu hiyo na suala la madai ya kujitetea self defense yaliyokataliwa mahakamani. Jeff alisema baadhi ya wachambuzi wanatafuta dakika zao 15 za umaarufu na wanajaribu kupata manufaa kutokana na kifo cha mtoto wake. Jeffin Metcalfe aliuawa mwezi April mwaka 2025 wakati wa mzozo uliotokea kwenye mashindano ya riadha ya shule sekondari huko Texas nchini Marekani. Kifo chake kiliibua mjadala mkubwa nchini Marekani kuhusu matumizi ya nguvu katika migogoro, haki za kujitetea na namna ya vyombo vya habari vinavyoripoti kesi za jinai.
What was happening actually on the ground and in your lives was so different than what was taking place in the national media, in the conversation, for example, on The View.
Jeff alisema angependa kupata nafasi ya kujadili moja kwa moja na Sunny Hostin kwenye kipindi cha The View,
Don't get me started on left liberal who have Showtime.
You said don't get me started on it, but to your point, a lot of big voices in the media have talked about this, said I don't understand.
akisema yuko tayari kusafiri hadi New York ili kueleza upande wake kuhusu kesi hiyo. Kwa maoni yake, watu wanaotoa maoni hadharani wanapaswa kwanza kuelewa kikamilifu ushahidi na mazingira hasa ya kesi kabla ya kutoa uamuzi huo.
I could play a clip for you, which I'm not going to. Sunny Hostin on The View saying, I don't understand how this couldn't possibly be self-defense.
Tangu hukumu kutolewa, Jeff amekuwa moja ya watu wanaozungumzwa
So what is your judgment of all these people in the media that have spoken on the case?
Well, they're just like anybody else.
sana katika kesi hii, huku akiwa anaeleza maumivu ya familia baada ya kumpoteza kijana wake, athari ambazo kifo hicho kimeacha kwa ndugu pamoja na pacha wa kijana wake ambaye anaitwa Hunter.
They don't know me. They don't know Hunter Austin. They don't know Karmelo. They're looking for their 15 minutes of fame or their clickbait or their clicks. They're looking to monetize the death of my son.
Pia amekuwa akizungumza mara kadhaa kuhusu jinsi anavyoamini haki ilitendeka kupitia hukumu hiyo.
I really wish they wouldn't speak about it at all. Because one, if that woman said that, she has no idea about the facts of the case, but she wants to spew her public opinion on a platform that reaches millions of people every day.
Kama hujapata time ya kuweza kuyaona mahojiano hayo hapo, embu take your time then yacheki haya hapa. Yo, hii ni KASACO Media, ladies and gentlemen.
Do I have that platform?
Kwa more updates utazidi kuweza kuzipata kwa kupitia YouTube channel ya KASACO Media wherever you are, ladies and gentlemen, big boys and girls.
No, but today I have a little platform to say what I like. She is completely wrong. And if they want to take me and call me and ask me to be on The View with them, I would gladly fly me up there and let me talk to all of you.
Mimi naitwa Kelvin K, your dad, father of six babies, disturbance master, the ghost is voice. I'll let your boy until next time.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.